Ikiwa leo ni siku ya pili ya mgomo wa daladala ndani ya jiji la Arusha, mgomo huu ukiwa unatokea ni mara ya pili katika kipindi cha mwezi mmoja na nusu. Tunashuhudia huduma mbalimbali za usafiri kutoka nje kuelekea nje ya jiji la Arusha ukiwa unatolewa hapa na magari ya aina mbalimbali ikiwemo bajaji za matairi matatu almaarufu kama guta, ikiwemo pia Noah, Viriku na Kenta nyingine ambazo ni kubwa na ndogo ambazo zimekuwa zikitoa huduma hii ya usafiri kwa ajili ya kupeleka wakazi wa jiji la Arusha nje ya jiji la Arusha ama kuwaleta ndani ya jiji la Arusha. Tunakwenda kuzungumza nao kufahamu gharama hizi za usafiri zipoje. Je, wanaushauri nini serikali ili hali hii iweze kumalizika? Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Mimi nimepanda pickup hii naelekea Ngaramtoni. Kwa hivi na baadaye nafikiri sielewi hali itakuwaje. Chochote gari lolote nitakalopanda, iwe bajaji nini, nitapanda hilo narudi. Lakini hamna namna ya kufanya. Tofauti yake hivi pickup ni kwamba ni usafiri ambao sio rasmi sana kwa kusafirisha kama daladala, ni kwa ajili ya mizigo na nini. Kwa hivi kwa mfano mimi hapa nimekaa mbele, naweza nikasikia niko comfortable. Aliyekaa huko nyuma jua kali na nini, kwa hivyo anaumia na mizigo. Changamoto ya pili ni nauli. Kwa sababu nauli ya daladala ni shilingi 5,500, lakini pickup nakwenda kwa shilingi 1,000 moja. Kwa hivi ni expensive kwa maisha ya Mtanzania sasa hivi, kwa maisha hali ya chini inatugharimu, inatuumiza.
Kama sasa hivi wafanyabiashara walikuwa tunapeleka mizigo huko duka bovu, tunachukua guta mzigo na mzigo wa shilingi 5,000, lakini naambiwa nitoe kwenye hiyo guta nitoe shilingi 5,000. Sio, tunaumizwa sana. Wanafunzi tangia asubuhi hawajaenda shuleni. Kwa tunamuomba huyu mtu aliyekuja, huyu kiongozi wa LATRA mpya, atoe maamuzi kwamba bajaji wapewe njia yao, wapewe njia yao, waende wakae njia yao na hizi zipewe njia zao.
Mambo vipi?
Fresh kaka.
Wewe unatoa huduma ya usafiri kuelekea wapi?
Todo usafiri kuelekea Ngaramtoni. Ndio.
Vipi hali ya abiria na gharama za kwenda huko zikoje?
Kwa abiria kwa sasa hivi tunaona wanafunzi ndio wanaoteseka, kama zi vijana. Sisi tunapanda lolote lile bora tufike. Lakini asilimia nyingi wanafunzi, wazee na wazee wenye umri zaidi ndio wanateseka kwenye hizi chuma zetu, maana si vijana tunashika lolote tunaamsha. Ndio.
Sasa labda kama kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakionekana wakiwa wanateseka, wewe ni dereva, huwa unawasaidia vipi?
Tukikutana nao barabarani tunawachukua na 200 zao hizo hizo. Tunawasogeza na kufikisha mahali wanapofika kwa 200 zao hizo hizo. Ndio.
Na gharama ya mtu kuelekea labda kutoka hapa ndani ya jiji la Arusha kuelekea Ngaramtoni inakuwa kiasi gani?
Gharama kutoka hapa hadi Ngaramtoni shilingi 1000. Ndio.
Na inawalipa?
Kwa upande wetu sisi inategemea kama tunajaza, maana ukiangalia asilimia nyingi tunatoka bado hatujajaza abiria. Na sasa hivi unajua mafuta yenyewe yako juu hivyo yani.
Na kwenye guta lako ile unaweza ukachukua abiria wangapi?
Kutanguliza kuchukua mpaka abiria 18 hadi 20. Na mizigo zao.
Pamoja na mizigo yao.
Ndio. Naomba watu wakae tu wamalize hili tatizo. Kama ni hizi zinaingia barabarani, kama hizi zimekataa waeke costa. Kazi iendelee sababu ya wanafunzi. Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Dereva wangu huyu wa kuelekea eneo la Ngaramtoni akiwa anasema kwamba guta lake hili lina uwezo wa kubeba abiria 18 pamoja na mizigo, na tukumbuke kwamba abiria mmoja ni shilingi 1000 kuelekea Ngara pia. Lakini amesema kwamba huwa anawachukua wanafunzi endapo anakutana nao njiani, na huwa anawachukua kwa bei ile ile ambayo ni elekezi ya serikali ya shilingi 200 kwa mwanafunzi. Mimi ni Profit Manga, kwaheri kwa sasa.